Mtoro TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Awalu ma nastaftihu maqal bidhikri lhamdi rabbina taala wa nasalu llaha lana li'ana fima tawaffayna min alibana. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan zangu, ama hii ni sehemu ya pili ya anwani yetu tulioianza jana, inaitwa Bustani ya Eden, na tuna kauli mbiu tunayosema kwamba turejee Eden, kwa kuwa mimea, miti, mizizi, magome, majani, matunda ni tiba katika afya na mwili wa mwanadamu. Lakini hata Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, moja ya pepo zake ipo pepo moja anaitwa Eden. Asema katika Suratul Maryam, jannatu adnin allati wa'ada arrahmanu ibadahu bilghaib innahu kana wa'duhu ma'tiya. Na mimi nikaipa dawa yangu hii inaitwa Bustani ya Eden, kwa sababu mazuri yaliyomo ndani ya hii dawa, wallahi hutotamani kuiacha kuipata hii dawa. Sasa leo naelezea dawa yetu ya Bustani ya Eden sehemu ya pili. Tunasema ndani ya mmea wa ndani ya dawa yetu hii kuna mmea wa Yansun, lakini pia kuna mmea wa pili unaitwa mmea wa Zatar. Ingawa kuna mmea wa Rawanda, mmea wa Hulanjan, lakini leo tunaelezea Zatar ambayo inapatikana ndani yake humu kwenye hii dawa, na unaenda kuipata vizuri tu kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tunasema imetambulika kuwa mmea wa Zatar yani unashabihiana sana na mnanaa jinsi ulivyo, na umaarufu wake umetangaa sana ulimwenguni kwa kasi sana, kwa sababu ya uwezo wake wa matibabu ya aina mbalimbali na michanganyo katika tiba. Yani unapoona yani dawa nyingi sana, miongoni mwa michanganyo yake kuna mmea wa zatari. Kama jinsi ambavyo tulivyo dawa yetu hii ya Bustani ya Eden, ingawa kuna Yansun, kuna Rawanda, kuna Hulanjan, lakini nayo imeingia hum Zatar ambao leo nakuja kuelezea kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Lakini pia imeingia kwa kipimo maalum, yani kuna vile vipimo vya kitiba ambavyo vinafanya kwamba hii dawa yani upate ile michanganyo yake vizuri. Ukifanya hivyo unaenda kufanya kuwa inakuwa ni dawa. Lakini ukienda tu kwa sababu tu unaijua iko dukani tu ukaenda kuchukua na kuanza kuipiga, mwisho wa siku haikuponyeshe eti kwa sababu unaenda kutumia tofauti na utaratibu wa kitiba katika hali za namna hiyo. Yaani kama jinsi ambavyo tunavyoona hata vyakula tunavyokula, mtu anakula ndizi, anakula miwa, anakula mihogo, anakula nini, vyote hivyo ni tiba, vyote hivyo ni tiba. Lakini ukivila katika mtindo wa kitiba vitakuwa tiba na kutibia maradhi. Lakini ukivila kwa mtindo wa chakula basi vitabakia kuwa chakula na wala sio tiba. Naomba ulifahamu hilo. Sasa mimi nakuletea Zaatari kwa maana ya tiba na wala si kwa maana ya kiburudisho, kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Sasa qimatul ghidhaiya la ashabatu zaatar, kiwango kinachopatikana, kiwango cha virutubisho vinavyopatikana ndani yake. Qimatul ghidhaiya la ashabat zaatar, kiwango cha virutubisho vinavyopatikana ndani ya dawa yetu hii, kiwango cha lishe kinachopatikana ndani ya dawa yetu hii ni vipi hivyo? Isikilize hii. Tunasema Imekubalika na wanawazuoni wamekubali hivyo katika tafiti zao kwamba ndani ya zaatar kuna kitu kinachoitwa athimol, yani thymol. Ni moja ya virutubisho lishe vilivyomo ndani ya zaatar katika hali za namna hiyo, lakini pia virutubisho hivyo ndivyo vinavyoifanya bustani ya Eden, hii dawa inayoitwa bustani ya Eden, kuwa ni dawa halisi kabisa kabisa kwa kutibia maradhi katika mwili wa mwanadamu katika hali za namna hiyo. Kwa namna ambayo zaatari maadamu imechanganywa na mimea mingine ndani mwake kunaweza kutumika kwa kutibia maradhi mbalimbali katika afya na mwili wa mwanadamu. Hata hivyo, tafiti nyingi za masomo ya kitafiti ya mimea imethibitisha uwezo mkubwa wa matibabu katika mwili wa mwanadamu kuondosha shida zote. Sasa vile virutubisho vinavyopatikana ndani ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa zaatari, mmea wa khulanjani, mmea wa rose, mmea wa rawanda, mmea wa yasun, tunasema ndani mwake kuna vipimo hivi viwango ambavyo ndivyo vinavyoifanya hii dawa iende kuwa ni dawa. Mwanachuoni huyu Ibn Sina ameeleza akasema, asema hii zaatar ina protini kwa gramu 0.04. Yani unapoiteka hii dawa na kwenda kuitumia kwa kile kiwango cha zaatari, unapoteka hii dawa ambayo ni dawa mchanganyiko, kuna rawanda, kuna hulanjani, kuna rose, kuna yansun, kuna zaatari yenyewe ambayo naelezea. Sasa unapoiteka tu kwa kijiko kimoja ukaweka pembeni, halafu ukabakia na kile kijiko kimoja cha dawa kwamba unataka kwenda kuchanganya pale kwenye maji ili uchemshe na uweze kuinywa kwa wakati ule, labda kama ni asubuhi. Sasa hiki kijiko ulichokiteka, mwanachuoni huyu anakielezea kina nini na nini ndani mwake. Maanake ndani ya hichi kijiko kimoja kuna protini gramu 0.4, lakini kuna mafuta gramu 0.01, kuna carbohydrate kiwango cha 0.19, lakini pia kuna calcium miligram 3.2, ama pia kuna madini chuma miligram 0.14, na hata hivyo kuna magnesium miligram 1.2. Kuna fosfura miligram 0.84, lakini pia kuna potassium miligram 4.8. Hata hivyo kuna sodium miligram 0.72 na kuna madini ya zinki kwa kiwango cha miligram 0.01 na vitamin G miligram 1.28. Sasa hizi takwimu hizi ndizo takwimu zitakazoweza kupatikana baada ya kuwa umeshateka kile kijiko kimoja, ambacho hichi kijiko kimoja kimekumbuka kimetokana na kwenye package kama hii ambayo imebeba mimea mitano ndani mwake. Sasa basi, hii kijiko kimoja wakati unapoenda kukichemsha, kumbuka hii orodha ya vitu hivi vimo ndani ya hiyo glasi ya kijiko chako, unaenda kuchemsha kwa maana kwenda kunywa ili iende kuwa ni tiba kwako. Sasa tiba inaenda kupatikanaje? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinavyohitajika katika mwili wako kama vile protein inahitajika kwako. Kwa hiyo unapoinywa ile dawa, ile protini inapoingia ndani ya mwili wako, maana yake inaenda kutibia, kuondosha ule udhaifu uliopo ndani ya mwili kwa sababu ya protini. Lakini pia unapoenda kutumia kile kijiko kimoja, mathalan kuna calcium. Pengine kuna katika mwili wako kuna mapungufu ya calcium na ndio maana wewe unaumwa. Sasa unapoitumia ile dawa, hivyo itaenda kuzalisha calcium katika mwili wako. Kwa hiyo na calcium pia inaenda kufanya mambo makubwa katika hali ya namna hiyo, na ndio maana tukaweza kueleza huu mtiririko wa vile ambavyo vinavyopatikana ndani ya dawa yetu hii ya Bustani ya Eden, ambavyo ndivyo vinaifanya kuwa dawa sasa. Yaani ukitumia kile kijiko kimoja kinakuwa kina nini na nini ndani mwake. Lakini pia faida nyingine ya dawa yetu hii ya Bustani ya Eden, tunasema taazizi sihatul qalbi, kwenda kurudisha afya ya moyo, yani moyo uwe unatenda kazi vizuri. Kwa wale wenye maradhi ya moyo, sijui moyo mpana, Sijui moyo unaripuka ripuka, sijui moyo unakuwa na maumivu makali sana, moyo unauma na mambo mengine yote ambayo yanatokana na jambo la moyo. Isikilize hii. Tunasema kutokana na yale yaliyomo ndani ya dawa yetu ya bustani ya Eden, madamu ndani yake unapatikana mmea wa zatar, basi ambao mmea huu wa zatar umechanganywa kwa kipimo maalum kulingana na mimea mingine ambayo ni mimea mwenza iliyomo ndani mwake, basi unaweza kuondosha na kutibia presha iliyopanda na hata ile presha ambayo iliyoshuka katika hali za namna hiyo. Lakini pia uondoaji, utendaji huo ni thibitisho bora lililoonekana na kurejesha afya ya moyo katika hali za watafiti ambao walivyoweza fanya tafiti na sisi tukaweza kufuatilia, na hata na mimi nimeshatibia sehemu nyingi sana hizo nilizokuwepo huko katika kutembea kwa South Africa huko, nimeweza kuwasaidia wengi sana ambao wanasumbuliwa na matatizo haya ya moyo. Tunasema pamoja na hayo, masomo mengi sana ya watafiti wa mimea wamegundua kuwa zaatari ina uwezo mkubwa wa kutibia na kuweka sawa mishipa mikubwa mikubwa ya moyo na kuzuia mishipa midogo, mishipa hiyo kutopatwa na maradhi mengineyo nyemelezi ambayo yanaweza kwenda kuleta athari katika moyo wako. Kwa hivyo shime alaikum kwa wale wenye kusumbuliwa na tatizo la moyo, ipate dawa yako ya bustani ya Eden, itaenda kukutibia vyema na kukuondoshea matatizo ya aina mbalimbali katika afya na mwili wako. Na ndio maana tumeita bustani ya Eden kwa sababu yani ni eneo maalumu ambalo lina mimea mingi sana Mwenyezi Mungu alivyoweka. Lakini pia ni jina bora tu. Nimechagua jina hili kwa sababu hata Mwenyezi Mungu moja ya pepo yake amechagua jina hili la Edeni. Sema Jannatu Adeni. Ipo pepo yake inaitwa Jannatu Aden, bustani ya Aden. Kwa hiyo hii ni Jannatu Aden. Naambia tu Shekh Khamis Suleiman nataka Jannatu Aden, yani nipe bustani ya Eden, na mimi nitakupatia kwa idhini yake Subhanahu wa Subhana. Ikhwan, ndugu zangu, lakini pia dawa yetu hii inaitwa inatibia nukta hii nyingine tunasema khafdhu mustawa alcholesterol. Inaweza kwenda kutibia kolesterol iliyopanda katika mishipa ya damu au katika mwili wako pia. Tunasema watafiti wa mimea wa tiba wamethibitisha kuwa mmea wa zaatari kama utachanganywa, mmea wa zaatari kama utachanganywa na mimea minginewe tena kwa kipimo kile kile cha kitiba kinacho ili iende kuwa tiba, kama jinsi ambavyo sisi mmea wa zaatari tumeshakwisha kuchanganya na upo katika package yetu hii tena kwa vipimo maalum, basi kunaweza kutibia tatizo la kolesterol mbaya katika damu ya mwanadamu. Zaatari maadamu ipo katika mchanganyo wa dawa yetu hii ya bustani ya Eden, inaweza kuondosha, kuchochea, kupunguza kwa kolesterol katika damu yako kama unasumbuliwa na tatizo hilo la kolesterol, kwa maana ya mafuta katika mishipa ya damu, mafuta katika mishipa ya damu. Tambua ya kwamba mafuta yanapokuwa katika mishipa ya damu ni tatizo. Ili damu iweze kutembea vizuri kwenda na kurudi katika kiwango chake kinachohitajika, kunahitajika mishipa ile ya damu isiwe na mafuta. Na kama mishipa ya damu ikawa na mafuta katika mwili wako, kuna kitu kinachoweza kwenda kutokelezea. Mfano, tatizo la kukakamaa kwa viungo, kukunja na kukunjua kunaweza kuwa ni kugumu, tatizo la ganzi, tatizo la miguu kuwaka moto, wengine wanasema kuchaanga katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo yapo mambo mengi, hata kuvimba kwa miguu pia kunaweza kutokelezea kwa sababu tu ya damu haifiki vizuri katika kiungo husika. Hata wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, kwa mfano, unaweza kukuta kwamba hata viungo vyao havifikiwi na damu vizuri. Kitendo hicho kinaweza kapelekea upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu kiungo chenyewe pia kinahitaji kupata damu, ule mzunguko ukae sawa.
Katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tunasema tunaweza kwenda kuondosha kolesterol katika damu iliyozidi, na masomo mengi ya watafiti wa mimea sawa duniani wamefanya majaribio kwa wanyama ili kuona kwamba kweli mchanganyo huu wa hii mimea mitano hii, kwa maana zaatar, yansun, rawanda, rose, hulanjad vilivyoko humu vinaweza kwenda kuondosha zile athari za kolesterol au mafuta katika mwili. Hebu sikilize hii, wanachuoni hawa wanasema walifanya majaribio mazuri na yakapatikana majibu mazuri vile vile. Miongoni mwa wanyama waliojaribiwa ni mnyama panya. Panya alijaribiwa kwa kufanyiwa tiba hiyo, alifanyiwa majaribio kwa kulishwa dawa hii, yani kwa maana huu mchanganyo huu akawa analishwa huyu panya, na vipimo vikaonyesha athari nzuri ya kupunguka kwa kolesterol iliyozidi katika damu ya panya. Kwa hivyo ni majaribio yalikuwa mema na matokeo mazuri, hata na wewe unaweza kwenda kuitumia. Kwa hiyo kumbuka kwamba mafuta au kolesterol katika mwili wako si jambo jema, kinaweza kuja kuzalisha maradhi mengi sana, na wengi huwa wanahangaika, wanasema mimi kiuno kinaniuma, kinakaza, lakini kumbe ukiangalia ndani zaidi, kumbe ana tatizo la mafuta. Miguu inanichanga, mimi miguu inaniuma, ukija kuangalia zaidi, kumbe ni tatizo la mafuta. Sasa pata dawa yetu hii ya bustani ya Eden, Jannatu Adni. Pata dawa yetu inaitwa Jannatu Adni, bustani ya Eden. Itaenda kukuondoshea matatizo yako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini nukta nyingine ambayo ni nukta ya nne ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa zaatari. Tunasema dawa yetu ya bustani ya Eden inaweza kuzuia ngozi, tunasema ilaji huka, kwenda kutibia ile miwasho, kuwa najikuna kuna sijui nini na nini, mtu yani vitu vya namna hiyo. Ilaji la kuha inaweza kwenda kutibia matatizo ya kujikuna. Tunasema bustani ya dawa yetu ya bustani ya Eden inaweza kuzuia ngozi yenye miwasho na kuondosha miwasho yake yote inayosumbua katika ngozi yako, maadamu ndani ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden kunapatikana mmea wa zaatari. Miongoni mwa umaarufu wa mmea huu wa zaatari ulioenea au uliozagaa ulimwenguni ni utendaji wake mzuri sana wa kutibia miwasho katika ngozi yako sehemu zozote zile, yani kuna kuwashawasha, sijui sehemu za siri, sijui nini na nini, vitu kama vya namna hiyo. Kwa namna ambayo mtu atakapoweza kuitumia dawa yetu hii ya bustani ya Eden, kwa maana kwamba akatumia kijiko kimoja kisha akachemsha, yani akachukua kijiko kimoja cha dawa akateka pale, kisha akaenda kuichemsha kwenye maji katika kikombe kimoja, atakuwa amekunywa, atakunywa kama chai, yani pale baada ikisha utakuwa unakunywa kama chai. Kwa utaratibu huo utaenda kuweka sawa valvu za hewa zilizokakamaa, kama jinsi ambavyo mtu atakayotumia dawa yetu hiyo ya bustani ya Eden madamu ndani yake kunapatikana huo mmea wa zaatari, basi ataweza kuondosha balgham katika mwili wake zilizosheheni ndani mwake na kwenda kuondosha ngozi iliyoshambuliwa na bakteria na kuleta miwasho. Lakini pia dawa yetu hii ya bustani ya Eden, ndugu zanguni, tunasema taqwiyati amal gihazi almanaa, inaenda kufanya kazi ya kuongeza kinga ya mwili wako. Kifupi tunasema wale ambao waliopungukiwa na kinga mwilini wanaitwa, tunasema ni ugonjwa wa kifupi unaitwa ukimwi, upungufu wa kinga mwilini inaitwa ukimwi, neno fupi. Sasa taqwiyat gihazi almanaa ni kwenda kurejesha kinga katika mwili wako. Kwa nini tunasema matumizi ya dawa yetu ya bustani ya Eden kwa malengo ya kurejesha ulinzi wa mwili wako ili ukakae vizuri katika hali ya namna hiyo, hilo linawezekana maadamu ndani ya dawa yetu ya bustani ya Eden kunapatikana mmea wa zaatari ambao uliowekwa kwa kipimo kizuri kabisa na kuingia katika mchanganyo wa dawa yetu hii. Tunasema zaatari ina uwezo wa kurejesha kinga katika mwili wa mwanadamu katika mwili wa mwanadamu itapimwa kwa kipimo maalum Kama jinsi ambavyo tulikwisha kuipima na kuiweka humu tena kipimo chenyewe cha kitiba, kisha ikaenda kuchanganywa na mimea mingine ambayo kama jinsi tulivyokwisha kuichanganya katika package yetu hii. Manake hapa iko tayari, huna haja tena kwanza tena kupima tena, wewe ni kufuata tu maelekezo ambayo tayari tumekuwekea hapa. Basi hivyo basi inaweza kurejesha kinga na mfumo wa kinga kwa ujumla ndani ya mwili wa mwanadamu. Ni kwa kuwa ndani ya dawa yetu hiyo ya bustani ya Eden ambayo ndani yake kuna mmea wa zaatari, kuna vitamin A, kuna vitamin mbalimbali ambayo zinahitajika katika mwili na kurudisha kinga katika mwili wa mwanadamu. Hata hivyo pia ndani ya zaatari, dawa yetu hii ya bustani ya Eden, maadamu pia kuna mmea wa zaatari, tunasema kuna madini aina mbalimbali ambayo yanahitajika vizuri sana kuzipa kinga nguvu au kuzipa nguvu kinga zako ndani ya mwili wako. Kutokana na hadhi ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden, sawa, kunapatikana mmea na kwa kuwa pia kunapatikana ndani yake mmea wa zaatari. Zaatari ambayo imekusanya kiwango kikubwa cha utajiri wa vitamin na madini ya aina mbalimbali kama vile vitamin G, na kugundua ya kwamba zaatari ina uwezo mzuri kabisa tena mkubwa wa kutibia saratani katika mwili wako, kwa kuwa ina mzunguko mzuri wa kuweza kuondosha hatari zote au hatari zote kwa mtu kupatwa na maradhi ya saratani. Hayo yanawezekana kwa kuwa dawa yetu ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa zaatari uliowekwa kwa kipimo maalum, uliowekwa kwa, yani usiende tu sokoni ukaenda kuchukua tu zaatari ukaanza, utaenda kujiathiri au hatimaye kupoteza vitu kadha wa kadha, kwa sababu unapotumia dawa bila kujua suluhisho lake ni nini inakuwa ni mtihani. Sasa hii imeweka katika vipimo maalum kwa kuwa zaatari imekusanya lishe ndani yake na virutubisho mbalimbali, hivyo kufanya kazi ya kulinda mwili wako ukae katika hali kwa nzuri, usiweze kupatwa na saratani za aina mbalimbali. Kama ilivyo wasifu wa mmea wenyewe wa zaatari jinsi ulivyo, ni miongoni mwa maajabu yake ni kuzuia na kupambana na kuzuia kwa chembe chembe za saratani kutoweza kuendelea kusambaa katika damu yako. Ikhwan, ndugu zangu, ama faida ya mwisho ambayo ningependa kuikamilisha katika sehemu hii ya pili ya anwani ya dawa yetu inaitwa Bustani ya Eden au Jannatu Adni. Niambie tu Shekh Khamis Suleimani, na mimi nataka Jannatu Adni, yani bustani ya Eden. Hii dawa yetu, nukta ya mwisho nimalizie, tunasema intaji khalaya dami hamara, inaenda kufanya kazi ya kuenda kuzalisha chembe chembe nyekundu za damu katika damu yako. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema maajabu ya dawa yetu ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa zaatari, basi kunaweza kuzalisha kwa wingi sana chembe chembe nyekundu za damu yako, yani zile wanaita kurratu hamrau damawiya. Sawa? Kwa kuwa zaatari ina uwezo wa kuchochea, zaatari ina uwezo wa kuchochea uzalishaji wa chembe chembe nyekundu za damu katika mwili wako. Kwa kuwa zaatari imekusanya kiwango kikubwa sana cha madini chuma na madini mengine mengi ambayo ni muhimu sana kwa kwenda kuzalisha chembe chembe nyekundu katika damu yako. Hivyo kuweza kuzalisha chembe chembe hizo nyekundu katika damu yako, kitendo ambacho kitasaidia au kitamsaidia mgonjwa wako kuondokana na tatizo la upungufu wa kinga katika mwili wako, yani ukimwi.
Katika hali za namna hiyo. Kwa utendaji huo, ndiyo maana wataalamu wamesisitiza matumizi ya dawa hii iendelee kutumika kwa kipimo maalum kama package ambayo hii tuliweza kuifanya kwa kuwa ina uwezo wa kuzidisha kiwango kizuri sana cha oksijeni katika mwili wa mwanadamu, na mwanadamu huyu akaenda kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, mimi nikukaribishe sasa, kama uko nchi yoyote ile, kama uko hapa kwetu Tanzania na hasa kwa Dar es Salaam hapa, naambie tu Shekh Khamis Suleimani, na mimi nataka Jannatu Adni, nataka bustani ya Eden. Lakini pia kama uko mikoani huko tunaweza kusafirishia, naambie tunataka Jannatu Adni, bustani ya Eden. Na mimi nimeita bustani ya Eden kwa sababu ina mazuri. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kaiandaa pepo maalum inaitwa pepo ya Eden, bustani ya Eden. Na mimi nikaita ni bustani ya Eden kwa sababu mimea iliyomo ni muhimu sana katika kutibia afya na mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo hata kama upo Arabuni, upo Amerika huko, tutaweza kufikishia inshallah. Mimi niishie hapa kwa leo na nikuage kwa amani na niseme amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikieni hapo mlipo.
Hii ni Mtoro TV.